Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, tunaendelea na darasa zetu pale ambapo tulipoishia. Mada iliyopita tulizungumza umuhimu wa dua, kwamba Muislamu kama Muislamu anatakiwa ajipambe katika maisha yake na dua, kwani dua ni muhimu sana, na Allah tabaraka wa taala ametusisitiza sana tuwe na kawaida ya kuomba dua, maana usipoomba dua kuna uwezekano mkubwa ukapata athari za majini, ukapata athari za kichawi na ukapata athari na vitu vya kawaida na zile kadari ambazo alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba binadamu haiwezi ikamwondokea kadari ambayo aliyekadiriwa isipokuwa kwa dua, kwa sababu dua ndiyo kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Naam, leo kama nilivyoahidi kipindi kilichopita kwamba leo tutaelekezana kwamba namna gani utajitibia kwa wewe ambaye uliyepata na maradhi ya kijini na uchawi, bimaana umepatwa na uchawi na maradhi ya kichawi kwa sababu ulikuwa hauna kawaida ya kuomba dua. Je, namna gani utajitibia? Sasa leo insha Allah, mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, kwanza kabisa kabla hatujaendelea na darasa letu, kama huja subscribe kubonyeza hiyo alama ya kengele, basi subscribe ili kupata au kuwa wa kwanza kuzipata video zetu insha Allah. Naam, wapenzi katika iman, tunaingia katika darasa moja kwa moja. Namna gani utatumia Qur'ani katika kujitibia maradhi yako. Na hii Qur'ani ndio wanatumia waganga pia katika kuwatapeli watu, kama nilivyosema hapo mwanzo. Unaweza ukakuta mtu anaambiwa njoo, njoo na kuku, njoo na kitu fulani. Hii inakuwa ni njia tu ya kuwatishatisha watu. Unakuta mtu amekuleta kuku, nasikia Yasin, huku kuku anazungushwa Yasin wal Qur'anil Hakim, baadaye kuku anakufa kwa kizunguzungu, anakwambia dua imekolea. La, kitakachokuponya wewe ni Qur'ani, isipokuwa hii kuku kuzungusha zungusha hii ni namna ambavyo kukupiga wewe pesa. Sasa Allah, tunaendelea na mada. Allah anasema katika Qur'an, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Tutatumia jina la Ar-Rahmani kwa sababu ni herufi nne ambazo hata mtu asiwe Muislamu, hata ikiwa hujasoma dini vizuri, haya maneno haya inakuwa ni mwepesi sana kuyatamka. Ndio maana tutatumia jina hili la Ar-Rahman katika kuondosha mtihani wako uliokuwa nao wa maradhi ya kichawi, wa maradhi ya kijini insha Allah. Sasa kwa mtu yeyote ambaye atataka kutumia jina la Allah tabaraka wa taala la Ar-Rahman, ambayo ni katika aya za Allah tabaraka wa taala, tambua kwanza ili jina la Ar-Rahmani limetajwa katika Qur'ani mara nyingi sana, lakini pia unaambiwa ukisoma Minhaj, ukitaka kujitibia kupitia Qur'ani unaambiwa basi fata taratibu na njia zake ili upate kuondosha lile tatizo lilokuwa nalo. Na mara nyingi unakuta watu wengi wanasoma Qur'ani matatizo yaondoke kwa sababu hawafuati ile njia ambayo wenyewe wanataka. Qur'ani yenyewe inatuongoza. Unataka upite hivi na hivi na hivi na hivi ili tatizo lipate kuondoka. Tunakwenda moja kwa moja kwa wewe ambaye utataka kujitibia kupitia Qur'ani, tena jina la Allah tabaraka wa taala la Ar-Rahman. Kwanza kabisa unatakiwa uwe ni mtu mwenye huruma sana. Nafsi yako inatakiwa iwe ni yenye huruma, bimaana siku ambayo utakayoamua kujisomea Qur'ani ili jina la Allah la Ar-Rahman, unatakiwa utoe sadaka hata elfu, yani sadaka kutokana na ulichokuwa nacho. Kama una 10,000 basi tafuta hata 3,000, 2,000 kawape watu ambao wasiojiweza, maskini, mayatima. Ukishawapa unawekania, ya Rabbi nihurumie kwa maradhi niliyokuwa nayo. Ukishamaliza hapo sasa chukua maji.
Maji ni katika vitu bora kabisa katika maisha ya binadamu, na Nabii Ayuba alayhi salatu wassalam, katika vitu ambavyo vilivyomtibia kana alma, yalikuwa ni maji. Sasa na wewe pia utatumia maji katika kusomea aya za Allah tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza utachukua hayo maji. Ukishachukua hayo maji utayasomea kwa muda wa siku 3. Hayo maji utayasomea kwa muda wa siku 3, bimaana kila siku asubuhi na jioni. Ina maana asubuhi unasomea mara 70 na usiku unasomea mara 70. Unachukua maji unasomea Arrahman, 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 na jioni hivyo hivyo Arrahman, Arrahman mara 70 kwa muda wa siku 3. Wallahi billahi, yale maji yanabadilika kwa muujiza wa Qur'an. Yale maji yanakuwa sio maji tena, inakuwa ni daun, ni dawa kwa mtu aliyekuwa na uchawi, pia ni dawa kwa mtu aliyekuwa na jini. Ukishamaliza hapo, kama unasumbuliwa na maradhi yoyote ya kichawi, kama unasumbuliwa na maradhi yoyote ya kijini, basi utakuwa unatumia kunywa na kupaka, unakunywa na kupaka. Siwezi nikakwambia ni kwa muda gani, lakini mara nyingi kwa watu ambao wanaofanya hivi inachukua muda wa siku 3 au siku 7 au siku 11, unakuta maradhi ya kishirikina yameondoka na majini yametoka katika mwili wako.